Ni kocha msaidizi huyo akiwa na yeye ameondoka, na kwa mbali namuona kocha Juma Ramadhani Mgunda naye pia akiwa ameshajiongea hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa pale kwa mbali akiwa anasalimiana na baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, wakiwa bado wanazungumza pale kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali wakiwa wanajadili moja wa maana moja ama nyingine. Huyu ni kocha Ramadhan Juma Mgunda akiwa anazungumza na vijana hapo. Namuona Kibu Dennis Prosper naye pia akiwa anatoka ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa naye anaingia kwenye ndinga gari. Namuona huyo Kibu Dennis akiwa na yeye anajongea pale akiwa amenuna kweli kweli, ni kwa sababu tu ya matokeo ambayo waliweza kuyapata kule. Namuona sasa Kibu Dennis yule ananyosha njia sasa, sijui anaelekea wapi, analipita gari lao la Simba. Hao ni baadhi ya viongozi nao pia wakiwa wanaingia ndani ya gari hili la Simba baada ya kutoka kule nchini Guinea kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo uliomalizika Simba akiweza kufungwa goli moja dhidi ya Horoya, na hao ni baadhi ya viongozi wakiwa wameshawasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kutoka kule nchini Guinea. Hao ni baadhi ya viongozi na wachezaji zamani kweli kweli wameshaingia, baadhi ya wachezaji kwenye gari hilo la Simba na baadhi ya wachezaji wengine wakiwa wameenda kupanda magari yao binafsi, lakini baadhi ya wachezaji kina Erasto Edward Nyoni wameshaingia humo ndani ya gari hilo kwenda kujiandaa na safari ya kurudi katika majumba yao na kuendelea na majukumu mengine. Tulisikia mara kwanza kauli ya CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Iman Kajula amesema kwamba leo wachezaji watapewa off kupumzika, lengo ni kusalimiana na ndugu jamaa na marafiki, na baada ya hapo sasa siku inayofuata wachezaji wataruhusiwa kurejea katika kambi ili kuendelea na ratiba zingine. Nilikwambia mara kwanza siku ya Jumamosi tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2023 Simba itaingia dimbani kucheza na Raja Casablanca katika mchezo wa pili katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kocha Robertinho kile ambacho alichokisema ni kushukuru kile ambacho walichoweza kukipata kule nchini Guinea, na Robertinho pia naye amegusia kuhusiana na mchezaji kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Saido Ntibazonkiza, kusemekana kwamba yeye ameukosa mchezo ule wa kwanza, lakini ni nukuu tu kile ambacho alichokisema kocha Robertinho ni kuhusiana kwa kukosekana kwa kuingia katika mchezo huo kwa Ntibazonkiza. Amesema kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca huenda akawa ni pamoja ya mjumuisho kwenye kikosi hiko. Tuko hapa sasa tunasubiri afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi bado hatujamuona, kama kuna sehemu kidogo hivi yupo hivi akiwa anachungulia chungulia hivi kwa mbali, lakini kwa sababu tuko hapa tu lengo letu ni kukusogezea habari zote ambazo zinazotokea hapa, na hilo ni gari la Simba likiwa linasubiri baadhi ya wadau na baadhi ya viongozi na baadhi ya wachezaji ambao waliosalia katika ndani ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi ni Aishi Manula akiwa anajiongea hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa na yeye anaenda kupumzika baada ya kupata safari kubwa kweli kweli huko. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Simba.
Good, good.
How the journey?
Yes, long travel, and I think about the last game, and our player are tired in first half because long drive. I go repeat again, but
Huyo ni Edward Erasto Nyoni, naye pia akiwasili hapa katika ardhi ya Tanzania kutoka kule nchini Guinea baada ya kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya katika michuano ya klabu bingwa barani ya Afrika. Huyo ni Nyoni akiwa naye pia amewasili hapa akiwa naye anaingia ndani ya gari hilo kwenda kupumzika na kujua utaratibu vile ambavyo atakavyo kuwepo hapa. Tupo katika viunga hivi ya Mwalimu Julius.
Kupa bwana, unanitishia tishia. Sasa naomba niweke simu.
Huyo ni mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Nasoro Kapama akiwa na yeye yupo katika msafara huu katika ardhi hii ya Tanzania baada ya kutoka kule nchini Guinea kucheza mchezo wa klabu bingwa barani ya Afrika dhidi ya Horoya. Huyo ni Nasoro Kapama, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo hapa katika kambi hii ya kutoka kule nchini Guinea, na yeye pia akiwasili hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitokea kule nchini Guinea, na yeye akiwa anaelekea kwenye gari. Haieleweki kwamba wenzio wameshuka, yeye anaenda kupanda. Kwa hiyo tusubiri kwa ni kikosi cha Simba kikiwa kinaondoka hapa wanaenda kupanda magari binafsi baada ya kuliacha gari lao la klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa wanaelekea katika magari ya kwao binafsi, na kama unavyotazama huyo ni Josh Onyango akiwa anaondoka naye pia hapa.
I'm just reaching home now. Let me go and rest. Nothing about preparation now. Yeah.
Ni mchezaji huyo Josh Onyango akiwa anapakia vitu vyake hapa kwenye gari binafsi, wakiachana na gari lao la klabu. Eleweke kwa nini wanapanda magari ya kwao binafsi. Hilo ni jambo ambalo la kukaa na kusubiri. Ni kocha msaidizi huyo akiwa na yeye ameondoka, na kwa mbali namuona kocha Juma Ramadhani Mgunda naye pia akiwa ameshajongea hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa pale kwa mbali akiwa anasalimiana na baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, wakiwa bado wanazungumza pale kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali wakiwa wanajadili moja wa maana moja ama nyingine. Huyu ni kocha Ramadhan Juma Mgunda akiwa anazungumza na vijana hapo. Namuona Kibu Dennis Prosper naye pia akiwa anatoka ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa naye anaingia kwenye ndinga gari. Namuona huyo Kibu Dennis akiwa na yeye anajongea pale akiwa amenuna kweli kweli, ni kwa sababu tu ya matokeo ambayo waliweza kuyapata kule. Namuona sasa Kibu Dennis yule ananyosha njia sasa, sijui anaelekea wapi, analipita gari lao la Simba.